Kingdom of God is with men.
Fungua Biblia yako angalau nisome maneno haya kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 6 na mstari ule wa 53. Maandiko yanasema, hata walipokwisha kuvuka walifika nchi ya Genesareti, wakatia nanga. Nao wakisha kutoka mashuani, mara watu walimtambua. Wakaenda mbio wakizunguka nchi ile yote, wakaanza kuwachukua vitandani walio hawawezi kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo. Na kila alipokwenda akiingia vijijini au mijini au mashambani, wakawaweka wagonjwa wapi? Sokoni. Wakamsihi waguse pindo la vazi lake, nao wote waliomgusa wakafanya nini? Hao waliomgusa Yesu walimgusa kwenye pindo la vazi, na walipomgusa kwenye pindo la vazi, kilichotokea ni uponyaji. Nataka uelewe kwamba uponyaji uliotokea hapa ulitokea kwa sababu kuna watu waliosikia habari njema ya mambo ambayo Yesu aliyatenda kwa watu. Elewa wazi kwamba mwanamke yule aliyetokwa na damu kwa miaka 12 ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kupata ufunuo wa kugusa pindo la vazi la Yesu. Imani yake ilipoona kwamba anaweza kupona kwa kugusa pindo, alipokea sawasawa na vile moyo wake ulivyoamini. Elewa wazi kwamba pindo la vazi la Yesu halikuponya, isipokuwa ile nguvu iliyokuwemo ndani ya Yesu ndiyo iliyoleta uponyaji. Lakini kwa kuwa walielewa wazi hawawezi kumfikia Yesu, angalau wakiambulia kugusa pindo la vazi wataona matokeo. Nataka uelewe wazi kwamba moyo wako ukiwa na imani katika yale unayoyaona na kuyasikia, na ukainua kiwango chako cha imani, yale yasiyowezekana yanawezekana. Siku zote lazima uelewe hivi, Mungu anaguswa sana na mtu aliye na moyo wa kuamini. Ni kweli kabisa, hatuwezi kuamini pasipo kusikia au kuona, lakini ni mangapi unayoyaona Mungu ameyafanya hapa na mangapi unayoyasikia Mungu akiyasema yakitimia? Ni namna gani unapoyashuhudia haya yakitokea, moyo wako umeguswa na kuwa na imani ya kuamini kwamba hata haya ya kwako yanaonekana ni magumu, Mungu anaweza kuyafanya. Tatizo liko kwenye eneo la kuamini. Wengi wetu tuna haraka ya kuamini, lakini tuna haraka ya kusahau. Mungu anapenda sana watu wanaoamini na kudumu katika imani hii. Hawa waliosikia habari za Yesu, waliposikia mambo aliyoyafanya, mioyo yao ilipoamini, imani yao haikuondoka. Na ndio maana waliposikia kwamba amefika kwetu, waliwatoa watu wote waliokuwa wagonjwa mahali popote walipokuwa. Na walipokuja, wengine hawakupata nafasi ya Yesu kuwagusa au kusema neno nao, lakini kiwango chao cha kuamini kiliwapa kuona kwamba hata nikiamulia kugusa pindo la vazi, kuna jambo la tofauti litatokea kwenye maisha yangu. Nataka uelewe wazi kwamba Mungu anataka kuona kiwango chako cha imani ili atimize kile unachotaka afanye. Haleluya, haleluya. Sikiliza, imani yako inaweza ikasababisha mabadiliko yatokee bila hata kuguswa, bila hata kusemeshwa neno. Haleluya. Huyu mama niliyempandisha hapa, ninyi wenyewe ni mashahidi, mnakumbuka kesi yake. Yeye mwenyewe kwa kinywa chake alishuhudia, alikuwa na kesi ya kansa ya shingo la nini? Ni kansa kubwa ngumu inayoua wanawake wengi, na madaktari walijua tatizo Kitu yuko free. Haleluya! Na ili Mungu kuonyesha kwamba ana uwezo wa kufanya na zaidi ya hiyo, leo amekuja na ushuhuda wa kazi. Mungu amempa na kazi. Ni mara ngapi umeona Mungu akiwafanyia watu hapa, imani yako ikainuka? Ni wangapi uliowapa habari njema kwa mambo ambayo Mungu ameyafanya hapa, kwa vile ulivyoshuhudia mwenyewe kwa macho yako? Wengine wamekuja hapa hawawezi kutembea, wanaondoka wakiwa wanatembea kwa miguu yao wenyewe. Macho yako yameshuhudia. Nataka nikwambie wazi kwamba haya unayoyaona yanafananishwa na yale ambayo wenzetu waliyaona wakati wa Yesu. Walipoona Mungu alipojifunua kupitia Yesu, watu wakaambiana kwamba yule Bwana amekuja kwetu, wakawatoa watu waliokuwa hawawezi, wakawapeleka kwa Bwana mkubwa Yesu. Na walipomfikia, wengine hawakumuona, lakini ile hali ya kuamini, wengine waliambulia kugusa pindo la vazi, wengine alipopita tu mabadiliko yalitokea kwao. Hiyo imani ndiyo Mungu anayoitafuta kwako. Haleluya, haleluya. Mungu anataka kuona watu wanaoamini, na kuamini huko usiwe tu kwenye eneo moja. Unapaswa kuamini katika kupana, kwa sababu Mungu tuliye naye ni Mungu anayefanya mambo makubwa kupita fahamu za wanadamu. Kwenye Mathayo sura ya 9 ule mstari wa 35, Mathayo 9:35 anasemaje? Anasema hivi: naye Yesu akizunguka katika miji na vijiji, akifundisha katika masinagogi. Maana yake hiyo sinagogi ilikuwa sio na Yesu, kwa sababu yeye hakuleta habari za sinagogi, alileta habari za ufalme wa nani? Wa Mungu. Aha, maandiko yanasema na kuihubiri habari njema ya nani? Ya ufalme, na kuponya, sikiliza hii, wagonjwa, magonjwa yote na nini, na udhaifu wa kila. Hilo ndio linalolitaka zaidi. Yesu hakuponya magonjwa tu. Maandiko yanaposema aliponya na madhaifu au udhaifu wa kila aina, maana yake ni kwamba pamoja na kwenye biashara iliyokuwa imekufa, aliponya hiyo biashara. Wengine walikuwa wamefungwa na magonjwa, walipoponywa hapo hapo wakapata kazi. Wengine walikuwa wakilima hawapati mazao, walipokuja kwa Yesu wakidhani wana magonjwa tu ya mwili, walipoombewa kwenye miili yao na mashamba yao nao yakapona. Udhaifu wa kila aina, tafsiri yake ni kila tatizo lililo tatizo kwenye maisha ya watu, Yesu aliponya. Na mimi nasema kila aina ya udhaifu ulionao utapona kwa jina la Yesu. Haijalishi umetibiwa, haijalishi umetumia dawa kwa muda mrefu, haijalishi umekutana na watu wengi waliokuwekea mikono. Nataka nikwambie hakuna sababu ya kukata tamaa, pamoja na kwamba ukuona matokeo huko nyuma. Nakwambia hii ya leo itakupa kuamini ya kwamba Mungu anaweza na yu hai hata sasa. Haleluya, haleluya. Na ndio maana ni vizuri uelewe hivi, ushindi wako wa leo usikupe kurelax, kwa sababu wakati unaposhinda, elewa wazi kuna vita nyingine unayopaswa kushinda kesho. Na ndio maana ni vizuri kuwa na tabia ya kujiabide kwa Mungu na kuwa na connection na Mungu. Unapoona mambo hayaendi, mwambie Mungu nahitaji msaada wako. Haleluya, haleluya. Lakini ngoja nikupe siri kidogo. Mungu akiwa ni mtenda miujiza, yeye akiwa ni mponyaji, yeye akiwa ni mweza wa mambo yaliyoshindikana, ana namna anatamani pia kuona moyo wako ukiwa na moyo wa kuamini. Imani yako inahusika kwenye swala la kukamilisha nini? Uponyaji wako. Kwa hiyo unapoacha kuamini, maana yake ni kwamba umeamua mwenyewe kutokupokea.
Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu zipo sababu nyingi zinazoweza kusababisha yale Mungu aliyokusudia uyapokee yasipokelewe au yasidhihirike kwenye maisha yako. Sasa nataka kama unaandika kwa kifupi, andika sababu zinazosababisha kuchelewa kwa muujiza wako. Ukiweka uponyaji ni sahihi zaidi. Sababu zinazosababisha uponyaji wako kuchelewa. Kuna watu wanaweza kukutana na Yesu, wanaweza wasipone. Na maana maandiko mahali pengine inasema wote